Okay, thank you very much. Naitwa Nuru Okanga. Mimi ni bunge la mwananchi ama kiongozi wa bunge la mwananchi Kenya mzima. Nataka niongelee kitu hapa ambayo inasumbua watu. Unajua kuna katiba yetu ya Kenya ambayo inaeleza ni demokrasi ya mtu kuunga mtu mwenye anataka mkono. So ukiangalia mimi kama Nuru Okanga nilisema ya kwamba niko upinzani, nakosoa government ifanye kazi, na pia nimeona kuna baadhi ya viongozi James Orengo, Edwin Sifuna, George Natembeya, akina Eugene Wamalwa, PK Salasya, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Okiya Omtatah, viongozi wengi wale ambao wanaona hii government haipeleki wananchi mzuri. Nimeona Mheshimiwa James Orengo aliongea akasema ya kwamba chama ya ODM ni chama ambayo imesimamia kutoka kitambo. Tunajua chama ya ODM kama chama ya kutetea wananchi. Na nimeona watu wengi wamekuja pamoja, wazee wa huko Kisumu wameita mapress, watu wanachomeka, wanafanya nini, wanasema oh, sijui Orengo aheshimu Raila Odinga, sijui. Mimi nataka niwaambie kwamba Orengo anaheshimu Raila Odinga sana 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 sana. So mtu kuongea nia yake haimaanishi aheshimu mtu. Orengo pia yeye anatembea kwa ground na ameona maisha ni ngumu kwa watu wake. Wale watu ambao walimchagua ndio Orengo anatetea. So kama itafika mahali atukiwa kwa ODM ukiongea wanasema oh, wanataka kukuimpeach, wanasema wewe hauna heshima, basi inaonekana haina maana watu wakuwe kwa ODM, kwa sababu hiyo ODM ni chama kubwa na ODM imeshika Western, imeshika wapi, imeshika kule Turkana, kila mahali ODM iko, lakini inafika mahali sisi kama watu wenye tuko kwa ODM tukitoa maoni yetu inaonekana sisi ni wabaya. Ati inafaa tu ukiamuka asubuhi unaimba ODM, mchana ODM, usiku ODM, wapi ODM, wapi ODM. Hapana, tupewe nafasi pia tuongee hisia yetu. Baba Raila Odinga ndio mmoja anasemanga, ukimhoji anasema yeye amepeleka expert kwa serikali. The baba mmoja anatuambia ODM haiko kwa serikali. Sasa tumeshindwa kujua, na baba mwenyewe tunamuona alisaini MOU na William Samoei Ruto, na Sifuna anasema katika hiyo MOU wakati walisaini walisema sheria iheshimiwe, ikiwemo sheria ya vyama, pesa isikatwe, mambo ya wale vijana waliuliwa walipwe. Hawataki kuona mambo ya abduction. Sasa hatu tukiongea hivyo, Sifuna akiongea hivyo, watu wanasema oh, Sifuna hajaheshimu Raila, oh, Orengo haheshimu Raila, oh. Hapana. Kuongea kwa kiongozi fulani haimaanishi ukiongea kwa kiongozi ama umkosoe haimaanishi hujamheshimu. Unamheshimu. Na venye sasa maisha imefika kwa kona, inabidi wananchi waongee. But mimi nataka niambie James Orengo, wewe ni kiongozi ambao umechaguliwa, na tumeona hii serikali pia imeleta sheria ingine, ati ukiongea kwa serikali wanasema wanataka kukuimpeach kama venye waliambia Natembeya. Mimi nataka niambie ma MCA wale wanaweza tumika kupeleka motion na kuimpeach Natembeya. Ukipeleka hiyo motion na kuimpeach Natembeya, hata kwako kwa boma yako upotee. Nakwambia ukweli, wale ma MCA wako Trans Nzoia, kwa sababu hiyo Trans Nzoia imebeba kabila zote. Cherargei anasema ya kwamba ati Natembeya ni ukabila. Enda hapa Nandi, Wanandi wote ndio wako kwa ofisi. Enda Trans Nzoia, Natembeya amechanganya. Kuna Mjaluo, kuna Mnandi, kuna Mkikuyu, kuna Mnandi, kabila zote ziko kwa ofisi ya Natembeya. Na mnasema ati ukabila. Juzi tumeona Kimani Ichung'wah ama alikuwa Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro anasema ya kwamba ati kuna viongozi wachache wameungana wajinga. Yaani Ndindi Nyoro anaita wengine wajinga, na wewe ukimuita mjinga unakujiwa na Subaru. Hii katiba ambayo mnataka kuleta katika nchi yetu ya Kenya, sisi hatuwezi kubali. Mumeingia kwa mamlaka ni kama mmekuwa wendazimu. Ati kwa sababu Ndindi Nyoro ako karibu na Ruto, yeye ako na idhini ya kutusu viongozi wengine, na yeye akitusiwa tu hivi wanatuma Subaru.
Sisi hatutakaa kwa maisha ya udikteta na hatutakaa kwa maisha ya Museveni. Hiyo maisha ya Museveni hatutaki, na tutaendelea kuongea. Kama ni mbaya mtukujie tu, kwa sababu hakuna mahali katiba imesema ati kama Ndindi Nyoro ako kwa serikali atusi kiongozi mwenye ako upinzani, na mwenye ako upinzani akimtusi anamtumia Subaru. Hiyo ni ujinga, hiyo ni ujinga ya hali ya juu, na hiyo ni ukumbavu. Na mimi nataka niambie ma MCA msitumike vibaya, juu kwa sababu nyinyi ma MCA ambao mnataka kupeleka motion kwa bunge ya kuimpeach Natembeya, mjue pia nyinyi mmechaguliwa na hao wananchi, na Natembeya anafanya kazi mzuri Trans Nzoia. Huyu James Orengo pia ako na hisia yake, na kama inafika mahali ati ukiongea kuhusu ODM unafukuzwa. Babu Owino ameongea kuhusu ODM akakataa mambo ya ODM, ndio yeye anasema oh, Babu Owino ni mzungu, Babu Owino ni Muhindi, Babu Owino sijui sio Mjaluo. Kwani wakati wa maandamano Babu Owino ndiye anakuwa Mjaluo? Wakati amekataa kuunga hii serikali mkono, Babu Owino sio Mjaluo? Hii ukumbavu mnatuletea sisi hatutakubali, na sisi ni Wakenya na tunaona ile kitu mnafanya. Watu si wajinga. Watu si wajinga. Ati kwa sababu Babu Owino amekataa kusupport Raila kwa hii government, wanaanza kusema ati Babu Owino ni Muhindi, Babu Owino si Mjaluo, Babu Owino ni mzungu, Babu Owino mama yake alikuja naye. Wewe ndio ulileta Babu Owino hapa duniani, ama wewe ndio ulikula mama ya Babu Owino ndio Babu Owino akazaliwa? Lazima heshima ipatikane kwa viongozi. It is the must. Venye mnataka serikali, viongozi wale wako kwa serikali waheshimike, pia nyinyi, sisi tuko nje upinzani, mtuheshimu. Haiwezi mtukosee heshima na sisi mnataka tuwaheshimu. Kiongozi heshimu kiongozi mwenzako. Ndio heshima mimi Nuru Okanga nikupee, lazima pia unipee heshima. Ndio Natembeya akupee heshima, lazima pia wewe umpee heshima. Tuache hii ujinga tuko naye tu kwa sababu Natembeya naongea kuhusu yule Luhya unit, mnaanza kusema ako na ukabila. Wakati Mount Kenya wanaungana, mbona msemi ukabila? Wakati Kalonzo anaenda kwake anaunganisha Wakamba, mbona msemi ukabila? Wakati Wanandi wenyewe wanaenda huko anaongea Kinandi, mbona msemi ukabila? Natembeya tu ndio mnaona. Tuache hii ujinga tuko nayo. Mkiwa kwa power, mtumie power mzuri. Juu hamjui serikali ambayo inakuja itakuja na nia gani pia. Wenye mnasumbua watu, hata ile serikali itaingia itakuwa tu hivyo hivyo. Tit for tat. Hakuna kuwabembeleza. Nimesikia Cherargei anasema ati hakuna mahali katiba imesema ati rais aende miaka 5. Kwani huyu Trump mwenye ametolewa Joe Biden ameenda miaka ngapi? Si ni tamu moja na akaenda. Tuheshimu katiba venye watu wa Amerika wanaheshimu katiba. Tuache kukaa kwa uongozi na tumelewa. Tuache kukaa kwa power na sisi ni walevi. Na mnasema ati pale State House Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa mlevi. Sasa nyinyi mmekuwa walevi times 4. Kumbe ukiweka kanisa State House unakuwa mlevi. Mnadanganya watu, mnaomba na nyinyi ndio mnaabudu majini number 1. Nyinyi ndio Freemason. Tuache hii ujinga tuko naye na tuache upumbavu na tuache ushenzi. Tutaendelea kuongea, tutaendelea kutetea Wakenya, na mimi kama Nuru Okanga nasema, narudia, siwezi support William Samoei Ruto. I can't support William Samoei Ruto. Nimemaliza na sitaki complain. Complain nipelekea mama yako ushago, sio mimi. Thank you very much.